Kwenye familia moja mmezaliwa pamoja, lakini kuna ndugu yako mwingine ni mchoyo, halafu wewe umebeba roho ya ukarimu. Humo ndani kuna kuwaje? Unapokuwa unataka kutoa kitu inakuwaje? Una mume wako wewe mama una roho ya ukarimu, una mume ana roho ya ukarimu, lakini mke ni mchoyo hatari. Mwanaume anapata shida kwenye familia, anatamani kuona mke wake anakarimu wageni wanapokuja, lakini mama amekuwa shida. Mama amekuwa shida. Kule kwetu kuna mwaka mmoja mtumishi wa Mungu mmoja ni mchungaji, alikuwa na moyo wa ukarimu sana. Yule baba alikuwa na moyo wa ukarimu mkubwa, na sio hadithi, ni kitu ninachokifahamu. Huyu binti yangu anamfahamu yule mchungaji, anaitwa Mzee Mvungi. Yule baba alikuwa na moyo wa ukarimu mkubwa, alikuwa anapenda kukarimu wageni, atawachukua waumini ndani ya kanisa, jamani, twendeni mkafurahi nyumbani kwangu, maana yeye alikuwa ni meneja wa ranchi. Atawachukua waumini, atawapeleka nyumbani kwake, watakula watakunywa. Lakini ikatokea siku moja yule mama, kwa sababu hana huo moyo wa ukarimu, alichukizwa na kile kitendo cha mume wake kuwaleta wageni waumini washirika ndani ya kanisa nyumbani kwake ili wapate chakula. Alichukizwa. Siku moja akaweka maharage yaliyokuwa kwenye friji, akaweka maji. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumzia habari ya mafarakano kati ya mtu na mtu, ndani yake amelibeba jina la Yesu. Sikia, kati yenu mnapoishi ndani ya familia moja, si familia, hata hapa kanisani tu, sijajua kwa mazingira yenu, maana mimi ni mgeni, sijui, sijayasoma mazingira, lakini ninazungumzia mazingira ya kule kwetu. Hata ndani ya kanisa unakuta kati ya muumini na muumini mwingine mnaangaliana kijicho kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani tumeokoka wote, tuko ndani ya kanisa wote, lakini kuna mmoja ana kijicho ambacho kijicho, yaani hapendi kuona mwingine, hapendi kuona mwingine anasogea. Hata katika imani, sijajua kwa Mwanza hii, lakini kwa kule kwetu ni vita, ni mapigano. Lazima mshirika muumini uwe mpambanaji, simama kama shujaa, jitoe, jitoe kwa moyo wote. Kujitoa huwa hakuko kwenye kundi. Kujitoa ni kwa mtu binafsi mmoja. Unajitosa baharini, unajitosa peke yako, maadamu umeshaamini jina la Yesu ni moto ulao. Tunapolitaja jina la Yesu linaharibu kazi za giza, linaharibu kazi za adui. Sasa kama linaharibu kazi za adui, fikiria una mama yako mzazi ni mchawi, halafu wewe mtoto umeliamini jina la Yesu, unafikiri hapo kunakuwa na amani? Kunakuwa na amani? Kunakuwa na amani? Jamani, una baba ni mchawi. Hey, wewe mtoto umelibeba jina la Yesu ambalo ni moto, humo ndani kunakuwa na amani? Humo ndani kunakuwa na amani? Sisi kule kwetu wapo washirika wengine kabisa ni waumini ndani ya kanisa, lakini wamebeba uchawi, wamebeba nguvu za giza, wamebeba roho mbaya. Wewe unafikiri unayemtumikia katika kweli watakupenda? Watakupenda ndani ya kanisa? Watainua vita, watainua vita, kutakuwa na mafarakano. Pambana kama shujaa, pambana kama mtume wa Bwana, pambania haki yako mpaka itokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyeokoka, wewe ni shujaa. Simama kama shujaa, usisimame kilegelege. Watakao kupiga vita ni waumini wenzio. Kama bado haijainuka vita, inaweza ikakuinukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wasipokuinukia watumishi wenzio, waumini wenzio, wakati mwingine shetani huwa si mtu mwema, anaweza akamuinulia hata kiongozi wako, akakupiga vita, akakupiga mawe, akakupiga virungu. Haleluya! Lakini simama kama shujaa wa Yesu, pigana, pambana mpaka haki yako itokee. Usikubali kunyamaza. Unayemtumikia ni Mungu, na kama ni Mungu huyo ni moto ulao. Haleluya! Anapoingia mahali huwa anaenda kutibua, maana ameingia Bwana mkubwa aliyejaa uweza na nguvu. Haleluya! Anayepindua mambo, anayegeuza mambo. Yesu anapoingia nyumbani kwako, kwenye familia yako, kuna baadhi ya wengine ni lazima hawatakuwa marafiki kwako. Haleluya, haleluya! Ulikuwa na rafiki mzuri sana wakati hujaokoka, wakati Yesu hajaingia ndani mwako, aliye moto ulao. Alipokuwa hajaingia Yesu, mlipendana na yule rafiki, mlipendana na yule mume, mlipendana na mama mkwe, mlipendana na mama mzazi. Lakini Yesu alipoingia na wewe ulipokubali kwamba Yesu kaa ndani yangu, alianza kutengeneza silaha za kuharibu. Na silaha za kuharibu zilipotengenezwa ndani yako, vita ikaamka. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu wa Mungu, kumtumikia Mungu ni kujitoa wewe binafsi bila kumwangalia mwingine nyuma yako. Jitoe, hata kama utaona vita, endelea kuutafuta uso wa Bwana, endelea kumtafuta Mungu, usinyamaze wala usimtazame yule anayekupiga vita, mtazame Bwana aliyekuita katika tumaini la kweli. Haleluya, haleluya! Kumtumikia Mungu ni kujitoa wewe binafsi. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya wema wako mkuu na wa ajabu. Asante kwa ajili ya kanisa lako hili ulilolifia msalabani Bwana, ili siku moja waingie kwenye furaha yako ya milele. Wajalie watoto wako kuwa mashujaa katika imani, kuwa washindi katika imani. Watazame nafsi zao wenyewe kama Yesu ulivyosema, ukasema msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Tupe neema hiyo Bwana ya kujililia wenyewe na watoto wetu, ili siku moja tukuone wewe ukitufuta machozi katika ulimwengu huu tunaoishi, lakini katika ufalme wako mbinguni. Katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.